Mchungaji aliye na anointing na bado haijapungua, akiona mchungaji mwenzake ambayo pia anakuja na anointing, anatamani ampe sadaka, anaweza epa, hataki. Na akichukua anachukua kwa njia ambayo ni kama hakutaka. Anakwambia nimetoka kidogo, weka pale, tutaongea. Haleluya. Mwanamke mrembo kwa nyumba akipata mrembo zaidi juu yake, ameletwa kama maid, atafukuza. Maana ana suspect huyu na urembo huu. Akipata yule ambaye hana urembo atakaribisha kwa nyumba. Sina, nasema ukweli. Vita vitaanzia hapo, because anaketi na anaangalia sura yule dada, ameshinda sura yake, na Bwana amemleta kama maid, ama anti yake alimleta kama maid. Swali anajiuliza, bwanangu akiona hii sura, ndoa yangu imeenda. Mchungaji yeyote aliye na nyota na nyota haijapungua, akiona mchungaji mwenzake ambaye anakuja mbio anamletea sadaka, anajua hii imeenda, sichukui sadaka. Haleluya. Lakini mshirika hana shida, yule ambaye ana nyota kama yake ndiye ako na shida naye. Why? Wachungaji wako na akili ya kuelewa kwamba anayetoa kwako anachukua kitu kwako. Bora umepokea, amekudrain. Nimewashinda kiroho, hata mkitoa hapa amunidrain, nitawaongeza zaidi hapa.